Kenyans, hii nayo nataka munisikize sana kwa makini. This is important. Mkikosa kusikiza, Ruto atawapeleka tena kwa trap. Kuna kitu hapo mmesikia Ruto akiambia Gachagua. Ruto amesema Rigathi Gachagua hakumsaidia kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Gachagua never assisted Ruto to win elections. And if Gachagua is in doubt of what Ruto is saying, Gachagua ajitokeze asimame kiti cha urais waweze kumenyana na William Ruto. William, hii nitakutoa hapo, nitakutoa hiyo mawazo hapo haraka haraka. You are not genuine, you are not sincere. Yaani unataka kuambia Wakenya eti sasa Gachagua akuja asimame 2027. I want to tell you people, opposition has succeeded to confuse William Ruto. That's why William Ruto ameshindwa kuelewa nani ataenda kusimamishwa kama president. Sasa amekuja kujichagulia, amekuja kujipikia candidate to compete with ambaye ni Rigathi Gachagua. Acha niwaambie the logic ama niwaambie ile kitu Ruto ameficha hapa katikati yenye nataka muweze kuelewa hiyo kadi ndio msiingie kwa hiyo trap. Ruto ashajua akisukuma candidate wa opposition awe ni Rigathi Gachagua, ataenda kutumia hiyo kadi kunyorosha opposition nayo. Kivipi? The moment Gachagua atapeperusha hiyo tiketi kama the leader wa opposition ama the flag bearer of opposition, Ruto itakuwa bahati mbaya kuwa Gachagua atakuwa Mkikuyu, of which Ruto ataenda kutumia hiyo card kuchapa Wakikuyu against other communities. Atatumia hiyo card kuunite the rest of the communities against the Kikuyus, the political card. So the moment Gachagua ataingia, so that's why Ruto anajaribu kuprove the point, anatufunika hapa. Basi kama Gachagua ndiye alinisaidia nikashinda hiyo uchaguzi, mlete basi kama flag bearer tukutane naye kwa debe, ndio nimunyoroshe mapema. Alafu nyinyi Wakikuyu people from Mount Kenya mtakuja na emotions eti tunamleta basi Gachagua ndio na sisi tukuonyeshe. Ndiposa mkileta Gachagua, Ruto apate nafasi ya kuchallenge the rest of the country. Yaani Kibaki aliongoza miaka 10, hamkulalamika. Uhuru akaongoza miaka 10, hamkulalamika. Sasa mimi sababu I'm not coming from Kikuyu community, mbona mnalalamika sasa hivi wakati jamii ingine imeingia ushukani? So the moment Gachagua will be the flag bearer, ambapo Ruto is forcing now ikae Gachagua, tukae excited, Gachagua ni Gachagua. So the community from Mount Kenya mkae excited, Gachagua, Gachagua. Hata Ruto amesema. Alafu mkuje na hizo emotions kuwa tutatumia basi Gachagua tukuonyeshe Ruto. Na Ruto ako na kadi ya wakimleta Gachagua, I will mobilize the rest of the communities, tuseme lazima ingekaa ni Mkikuyu. Lazima Mkikuyu angekuja, si mngeleta mtu mwingine kutoka jamii ingine. Atandike Gachagua hands down, ashinde second term. Sababu hiyo hiyo game anataka kucheza hapa. So opposition, Rigathi Gachagua, sit down, kaeni hapo kitchen vizuri, bring a candidate mwenye Ruto is not expecting. Okay? Make sure first Ruto to go home. Hakuna biashara zingine before mwende story zingine. So mimi nimekuja hapa kuwafichulia siri. Ruto anataka Gachagua, nienda kutumia ile tribal card, lazima akae ni Mkikuyu. That's why umesikia akisema basi wacha Gachagua akuje nimenyane naye kwa debe. Ruto ngo, Gachagua anaelewa hiyo card. Wanajua chenye wanafanya. Opposition ni werevu sana, they are very intelligent. Hata as I've worked with you, they know who you are and how you can plan. So hiyo hesabu haitafanya kwako. Jaribu ingine.